Na huyu ndugu yetu Kalonzo ni ndugu yetu mkubwa, lakini tumemwambia akuwe macho, akuwe mjanja, ajue kupanga siasa. Yeye alikuwa na Raila. Raila kura kampeni ikaisha, Raila akaenda akatafuta William Ruto, wakafanya kazi pamoja. Leo watu wa ODM wako katika serikali, yeye ako bado kwa jangwa. Hii leo tunaongea, mumesikia ule mtu niling'oa kwa serikali, ule Rigathi Gachagua. Jana amesema kwamba, niseme ama nisiseme? Amesema hawaangalii umri na hawaangalii experience. Wanaangalia yule ako na pesa na yule ako na watu. Hiyo ukifumbua hiyo mafumbo ni kusema kwamba hawataki Kalonzo, wanataka mtu mwingine. Nataka tumuulize Kalonzo akuwe mjanja na aone mbele, akuwe mjanja kama mimi. Mimi nilitoka hapa nikaenda nikatafuta William Ruto mara moja direct. Si namna hiyo? Akuwe mjanja kama mimi, atafute William Ruto kwa sababu hao jamaa tunawajua, they will betray him na watamwacha mataani. Halo, aende atafute William Ruto mara moja.
Katika chama cha chungwa. Lakini baadaye baba akakaa baada ya kura akasema hii formula kila siku tunatumia na hatufiki Kanani. Si tutafute formula nyingine tofauti. Na akapata formula nyingine akashikana na William. Kushikana na William tumeona sisi wana ODM Kanani tumfika. Tumepewa mawaziri, tumepewa position nyingi tumepatiwa. Na ndio tukawa tunasema, unajua mimi Kalonzo nimekuwa naye muda mrefu sana. Lakini aangalie na ashike rada. Kwa sababu ile rada hata tuliona jana, tunasikia sijui Matiang'i sijui na Sifuna. Sasa Kalonzo formula yake iko wapi? Iko wapi jamani nyinyi Wakamba jamani? Lazima muangalie. Lazima muangalie isije mkawa ile Waswahili wanasema kanga wa chongo kuchakuria wale wazima. Yaani yule kanga yeye hana macho. Sasa akichakura na mwaga mwaga, lakini wale wako na macho ndo wanakula. Sasa Kalonzo asiwe hivyo. Ajipange na Mutuse vile Safaruka amesema hapa. Mimi nataka niwaambie watu wa Kibwezi. Juzi mmesikia Riggy G akisema ati wale watalii wasije tena Kenya. Wale investors wasije tena Kenya. Wale watoto wetu ambao wanafanya kazi kwa mahoteli walikuwa waende wapi? Wale watu wetu wa Kenya ambao wanafanya kazi katika mambo yote ambayo yanahusika na mambo ya utalii walikuwa waende wapi? Shame on you Riggy G. Unasema ati akwende ama sikwende? Ati anasema oh, investors wasije. Kwa hivyo hata rais akitaka kuleta investors kupitia Mutuse hapa, kuja kujenga kiwanda chochote hapa Kibwezi, area ya Kibwezi ama Ukambani kwa jumla, asije. Huyu kiongozi ameshindwa na mawazo yake ni ukabila asubuhi na jioni. Ati juzi kwa sababu kule kwa Ol Kalou wameshinda ile kiti ya Ol Kalou, sasa amefikiria amechukua Kenya. Wachekesha we Riggy G. Wachekesha tena, unachekesha sana. Sisi 207 208 ile Mount Kenya yote haikumpigia baba Raila kura, lakini Raila alishinda kura akaibiwa na yule mtawala alikuwa pale wakati ule. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo sisi hatutatingishwa. Sisi nataka niwaambie watu wa Kibwezi, ndege aliye mkononi na ndege 100 walioko mwituni, utachukua gani? Kwa sababu yule wa mwituni hujui kama utaenda kumpata. Sasa kama saa hizi Mutuse yuko na rais, anakamua, anataka kuleta mambo ya umeme, ameleta police station hapa, mambo ya titles zinaletwa, miradi mengine, basari zinakuja, scholarship wanaleta. Sisi tunakaa tu gizani. Sisi wenzenu watu wa Pwani na Ali Hassan Joho tumeona mwangaza, tumeona Ruto anashosha, Ruto anaunganisha jamii zote, na Ruto hataangushwa. Sisi tulikuwa Raila, tukawa Kalonzo, tukawa huyu huyu Uhuru Kenyatta pamoja na yeye. Ruto alituosha kutuosha? Si alituosha Ruto? Na sasa je? Sasa musikae nje ya serikali. Serikali jamani, ukikaa huko kivulini, tusikae kwenye jua.
Ukiangalia wale marais wote walikuwa, ukiwauliza nini walifanya hapa Kibwezi, watakuambia nini? Hakuna. Si ni kweli? Ukiwaambia nini walifanya kule Northeastern, hakuna. Ukiambia nini walifanya kule Pwani, hakuna. Ukiambia nini walifanya kule mkoa Magharibi, hakuna. Si ni kweli? Yule kiongozi ambaye amekuja na kuanza kusambaza rasilimali ya nchi katika kila kona ya nchi hii ni William Samoei Ruto. Na ndio ikaleta ule mtu wa ukabila, akaleta ukabila wake, akisema maneno ya shares, akakuja hapo Ukambani akawatukana, akiwaambia nyinyi kura yenu ni kidogo namna hii.
Alafu sasa ati anawaita kazi. Alikuwa anawaambia kura yenu ni kidogo, hamfai kupata nini? Maendeleo. Leo hii ndiye anakuja anataka kudanganya ndugu yetu Kalonzo Musyoka ati waungane na yeye. Na hapo kitambo wakati alikuwa kwa serikali alikuja akatusi Wakamba na akawaambia hawana kura na hawezi wapea nini? Maendeleo. Rais William Ruto akasema, Mwengi Mutuse akaona huyu ni mkabila. Mwengi Mutuse akasema hii maneno ya madharau haitaendelea. Huyu mtu lazima tufanye nini? Tufukuze yeye. Si namna hiyo? Na sasa tunataka kuambia wewe Riggy G na ukabila yako, wewe fanya nini? Kaa kule namna hiyo. Si namna hiyo? Na sisi tutasimama na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hebu nione two term ya William Samoei Ruto.
Kenya inasonga mbele. Huyu mkabila alituambia sisi hatuna shares kwa serikali, na ndio sababu Mwengi Mutuse alikasirika mara moja, yeye akaweka mbele, sisi tukaingia nyuma yake, tukapiga kura, tukamwambia aenda nyumbani. Juzi umesikia amekuja amesema watu wasikuje Kenya hii, hii pwani yetu hapa. Kazi zile ziko pale ni watalii wanatuletea. Pesa inajenga Kenya. Kuna watoto wetu wanafanya kale kazi. Mnataka watoto wetu wapoteze kazi hapo chini? So huyo ni mtu anajenga nchi kweli? Si ni mtu wa kujijali? Sasa jana Mwengi amewaambia hapa, amesema kwamba kura ile inakuja ati haangalii miaka, haangalii pesa na experience. Sa ameshaweka Kalonzo nje. Sasa mmejipanga na Mwengi Mutuse ama mnataka kuzubaa pale kando? Mmejipanga na Mwengi Mutuse?
Wewe ni kiongozi mgani ambaye unasema ati watalii wasije Kenya? Wewe ni mtu uko na chuki kiasi gani? Wale watoto wetu ambao wanafanya kwa mahoteli, wale watoto wetu wanaendesha mataksi, wale watoto wetu wanaenda Masai Mara, kazi itatoka wapi wafanye? You don't need to hate this country that much. There are some words as a leader you should not utter at all. And let me tell you, the biggest accident that can happen to this country is when we decide to bring that man Mkabila close to the leadership of this country. There will be a fatal accident. Ajali ile haijawahi onekana tukikubali kuleta yule mkabila karibu na uongozi wa nchi hii. Nyinyi msikubali, kwa sababu chini ya hii miaka 3 pesa ya tourism 1.2 billion in 2022. In 2022 ile pesa tulikusanya kupitia tourism was $1.2 billion. Saa hii mwaka uliopita tulikusanya $2.3 billion kwa sababu ya utalii, na imetuwezesha tukasonga kama nchi. Alafu anasema watalii wasije Kenya. Huyo mtu ashindwe asishindwe? Huyo mtu ashindwe asishindwe? Hiyo mdomo mbaya ishindwe isishindwe? Ukabila ishindwe isishindwe? Mdomo chafu ishindwe isishindwe? Wangapi wanasema ashindwe, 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 ashindwe?